Song number 95, Nyimbo za Kristo, song number 95. Number 95, Bring Ye All the Tithes. Sikieni neno la Mungu wetu. Kwa pamoja. Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, mibaraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako, uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa.
Nyali, as they go to the last stanza, please come. Nyali Church Choir, come for one item. Let's do number 5. Let's just do the last number.
Tuimbe sote nyimbo za furaha tunapoleta zaka ghalani, tuimbe kabisa na furaha kubwa, kwani tutabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa.
Itaisha pastor akihubiri.
Hey, atumie because anasema yenye alikuwa anatumia ilikuwa inakata. Hataki kutumia ingine.
Ndio hii, so hii ndio ilikuwa amepewa.
Hataki kutumia ingine, anasema he is not listening from the monitors. So inamfanya anatumia ile.
Oh, hataki.
Hiyo itabidi. That's my next promotion.
For monitors.
Monitor speakers. Ndio nyimbo wanaimba. So amesema.
I want to hear
The angels to bid me to mansions
sing, and to welcome me bright and fair. I want to hear sweetly ring with voices blending, oh so rich and rare.
the
I want to see see the Master bring crown of life to me, own and well.
the Master a precious and I may I want to
hear that mighty chorus sweetly sing. I want to hear
that mighty chorus sweetly sing. I want to
hear that mighty chorus sweetly sing to hear Israel and ring. The greatest joy that I have ever known is praising Him in song. I know someday when I am older grown, my voice will not be strong. But if good seed for Jesus I have sown, with angels I belong. They sing in heaven a new song of Moses and the Lamb. I want to hear sweetly sing and to welcome me bright and fair.
the angels to bid me to mansions
I want to hear sweetly ring with voices blending, oh so rich and rare.
the
I want to see see the Master bring crown of life to me, own and well.
the Master a precious that I may I want to
hear that mighty chorus sweetly sing. I want to hear
that mighty chorus sweetly sing. I want to
hear that mighty chorus sweetly sing to hear Israel and ring. The sweetest song that I can ever know was sung when Christ
What do we tell them? May we rise up? I want us to pray and then we invite Pastor. Heads bowed, eyes closed, we pray. Our friend and our Savior, Lord, we come before you this evening again to glorify your name, for this far you've been with us. We bring before you your servant whom you've chosen to speak to us. We ask you, Lord, that may you give us a listening ear and allow us to absorb your word through our hearts to help us. Now speak to him first, then use him to speak to us this evening for the glory and honor of your name. We pray in Jesus' name. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia sehemu yetu ya pili ya moja ya sababu za balaa. Tuliangalia katika Kiswahili, kumbe tunafanana na Kiebrania kwenye neno hilo. Mnakumbuka vizuri eh? Na tuliona kitabu cha Mhubiri sura ya ngapi ile tulisoma? Eh? Sura ya ngapi? Ya 9. Tukapewa mifano ya samaki na nini? Na ndege, kwamba wote hao wananaswa bila kujua. Nilikuwa naangalia kwenye Instagram dakika chache zimepita, nikaona tetemeko kubwa limetokea nadhani huko Japani, la kile kipimo ni 7 point something, 7 point something, kikubwa sana. Sasa wameonyesha madaktari walikuwa wanafanya operation, wako ndani ya chumba cha operation, tetemeko limekuwa kubwa kiasi kwamba vile vifaa vinaanguka, nao wameshikilia mgonjwa. Mtu mmoja ana comment anasema ni hapo unaamka alafu hujui kilichoendelea. Hata ukionyesha video unashangaa. Sasa ndugu zangu mlioko hapa, Yesu anakuja haraka sana. Tusije tukanaswa kama ndege, tukanaswa kama samaki. Tunazoea matukio, tutayazoea sana kiasi kwamba hata yale ambayo yanaonyesha kwamba sasa saa imefika tunachukulia kawaida. Nirudie hili ili liingie kwenye akili ya kila mtu aliyeko hapa. Hakuna wakati ambao tumeona vita vigumu na vikali duniani kama wakati huu. Fuatilieni vizuri muone vita ambayo imepigwa kati ya Russia na Ukraine imedumu kwa muda gani? Miaka mingapi sasa watu wanapigana? Nendeni mkaangalie vita iliyoanza kati ya Israel na Palestina, sio zile mlizozoea, hii ya juzi ambayo ilianza baada ya Oktoba. Ilikuwa ni Oktoba eh? Eh? Mmeona jinsi ilivyosambaa, imekuwa kubwa. Chanzo kimoja tu, lakini sasa hivi imekuwa kubwa na inasambaa kwa kasi kubwa sana. Mtu ambaye anaangalia katika jicho la kisiasa hawezi kuona ya matukio katika jicho la kiroho. Yote ambayo tunaita vita ambavyo vimetokea, ukikaa chini na kupima uzito wake, ya kwamba hivi hii ndiyo sababu ya kumwaga damu kiasi hiki, sababu hazina uzito. Hata ukiuliza ni kwa nini watu wamekufa wengi sana hapo Ukraine na Russia, sababu ni nini? Ukiangalia vizuri unasema damu ya mtu na hii sababu vinakuwa na usawa kweli? Hakuna. Nenda ukaangalie sasa hivi kinachoendelea, sio mgogoro sasa hivi kati ya Marekani na washirika wake na Iran. Sasa hivi tunavyoongea hawataji nyuklia sana sasa hivi. Kibao kimegeuka. Ni mfereji wa wapi? Hormuz. Simuona unageuka mambo eh? Hapo ndipo unajua kuna kitu cha ziada kinaendelea kiroho. Hakuna wakati wowote tumeshuhudia moto mkali duniani kama awamu, labda kama hamfuatilii vizuri. Nchi za Ulaya huko kuna maeneo yameungua sana. Tena moto from nowhere.
Na ili wapate sababu wanakuambia jua kali. Kuna jua kali kama Sudan? Mbona hakuna moto kama huo? Yote haya ni kwamba Yesu anatuambia jambo fulani, wanangu, jiwekeni sawa. Na ukiona kanisa limekuja na hii kauli mbiu ya One Voice 27, unavyoiona jinsi ilivyo, tunabadilisha kauli mbiu ili kuamsha akili zetu kurudi kwenye utume. Tumesahau utume. Uko kwenye magrupu ya WhatsApp, mko na watu wengi kule kazini na wapi. Hilo grupu la WhatsApp, hiyo ndio pulpiti yako, hubiri injili hapo. Una Facebook page yako, hubiri injili hapo kwenye page yako, posti kitu. Sio lazima uelezee vitu vingi. Kuna andiko moja unaweza ukaliweka hapo likaokoa roho ya mtu. Haleluya. Wakati mwingine ndugu zangu, jirekodi ka video kamoja, ka dakika moja, dakika mbili, kakusoma neno na kulielezea kidogo, ombea watu, posti. Huwezi kujua utamuokoa nani. Yesu anakuja haraka sana. Upende usipende, anakuja haraka sana. Usidanganywe na lugha za kisiasa huko duniani, wanakuambia maisha yatakuwa bora. Nimesema hili tangu mwaka juzi, naendelea kulisema. Hiyo kitu sio kweli. Kadri tunavyoendelea maisha yanaendelea kuwa magumu. Na mgogoro sio wa kisiasa, ni mgogoro wa kiroho. Yesu anakuja. Haleluya. Tufanye kazi wakati huu ambapo bado tuna uhuru wa kufanya kazi ya Mungu. Huko tunapoenda, hata kwenye mitandao ya kijamii hutaruhusiwa kuposti. Kuna vitu ukiweka tu hivi chapo unaambiwa hapana. Hata hizi AI ambazo mnazisema hapa, nasema kwa watu ambao wataelewa, mtaelewa tu. Zimekuja kurahisisha kazi, lakini zinalemaza ubongo. Huko tunakwenda huko utakuta kila kitu unaitegemea AI. Kwa hata ukiuliza jambo la kiroho nimesikia sijui ni parokia ya wapi wa Katoliki huko duniani wameanzisha AI kwa ajili ya kuongea na waumini. Kwa hiyo padri ahubiri inawekwa hapo, mnaisikiliza, mnauliza maswali. Mungu atusaidie sana. Wakati ule wa mchana nimewaambieni kwamba tunaangalia moja ya sababu za balaa katika maisha. Na tukaona kwamba Musa alishindwa kuingia nchi ambayo aliahidiwa. Na anashindwa kuingia nchi aliyoahidiwa yeye na Harun. Mungu anataja sababu, anasema ni kwa sababu ya kutokufanya nini? Lakini sisi kwenye mimbari mara nyingi tumehubiri tukasema sababu ni nini? Aligonga nini? Mwamba. Yeah. Hiyo ni mojawapo ya sababu, lakini kubwa main, Mungu anasema hamkuniamini mimi. Na ukisoma kitabu cha Ibrania kinasema wengi walihubiriwa habari hiyo, lakini lile neno hawakulichanganya na imani. Kwa hiyo walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu anahitaji tuweze kujenga mazoea ya kumwamini bila kupata ushahidi wa macho, maana huko tunapoenda, wakati mpinga Kristo akitawala hii dunia kwa muda aliopewa na Mungu ili aweze kutawala, tutaishi maisha ambayo hatutategemea vitu vinavyoonekana, tutategemea visivyoonekana. Naongea nanyi mlio watu wa rohoni muweze kuelewa. Mifumo yote itatawaliwa, yani upende usi, kila kitu. Sasa hivi ukienda kufungua akaunti benki lazima uwe na kitambulisho. Na Kenya ni hivyo hivyo. Hakuna namna. Kwetu ukitaka kuwa na hati ya shamba au ya kiwanja lazima iwe connected na kitambulisho cha uraia.
Sasa ona kitu kimoja kinaitwa kitambulisho cha uraia, lakini kina connect account ya benki, kina connect line ya simu, Kina connect bima ya afya, kina connect na nini tena? License ya kuendesha gari, kina connect gari na nini, kadi ya gari lako, ina connect na nini tena? Masomo yako, vyeti vyote na hiyo. Unakuta yote ina kila kitu kiko hapo, ni kitu kimoja. Kwa ina maana kwamba wewe huna pa kujificha. Kwa sababu ukienda hospitali sinaingizwa tu hiyo pa, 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 pa. Kwa mtu akitaka ajue kwamba una ugonjwa wa TB, hana haja ya kwenda hospitali. Mtu anayejua system anaingia details zako zote, anasema, anajua grupu yako ya damu ni grupu gani, anajua una madhaifu gani. Kwa hiyo akiamua kumaliza ni usiku mmoja. Tutafikia kiwango ambapo hatuwezi tena kuishi kwa kutegemea vitu vya dunia. Ndiyo sababu kuna wakati ukiona unapambana na uchumi, sio mara zote uchumi mgumu ni pigo la kishetani. Wakati mwingine Mungu anaruhusu akufundishe kuishi maisha bila pesa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Ndivyo inavyokuwa. Watoto wa Mungu ndio watakaoelewa. Ndugu zangu, inafikia kiwango hata hapa tulipo, sijui kama na nyie mnaona hiki ninachokiona. Unajua tuko hatua chache sana kufikia kuabudu simu za mkononi. Gundua hicho kitu eh? Tumebakisha hatua chache sana, ukichunguza chache mno. Kwa sababu chochote ambacho unakithamini sana kina hatari ya kuwa Mungu wako. Na wanatuchukua slow but sure. Ukitaka uende benki, huna haja ya kwenda Equity. Si ndio hiyo eh? Siku hizi kama kuna watu wanauza mashine za kuskani paper, sijui kama zinanunuliwa kweli. Skana zipo kwenye simu. Sasa wameenda mbali, wameleta mpaka vipimo vya blood pressure. Viko hapo. Wameenda mbali sasa hivi sisi watu wa media ambao tunafanya presentation kwenye TV wametuletea miwani inaitwa smart glass. Ukivaa scripts zako zote za kipindi ziko hapo. Huna haja ya kuweka sijui prompter. Kwa hiyo unaongea tu hivi, Mathayo 7 mstari wa 8, watu wanashangaa, huyu jamaa anatoa wapi? Ellen White ukurasa, kumbe nasoma hapa. Nataka niwarudishe. Mkiona naongelea imani, narudia imani, narudia imani, nasema hii ndio chanzo cha balaa kubwa, ni kwa sababu tusipomweka Mungu kwenye kiti chake, akabaki kuwa chanzo cha uhai wetu, akawa chanzo cha maisha yangu, akawa chanzo cha afya yangu, nitakuja kuweka kitu kingine. Kuna wakati umefukuzwa kazi, Mungu alijua kabisa unafukuzwa kazi, uliomba ili ujue kwamba Mungu wako amekusikia vizuri. Kuna vitu ulimuomba akatenda, lakini la kazi hakujibu, bado ukafukuzwa. Usije ukalalamika ukasema sasa ni kitu gani hiki. Wakati mwingine Mungu anakufundisha anakuambia, hey, nimegundua kazi uliipatia kipaumbele, nataka tuone kati ya kazi na mimi nani wa kuabudiwa. Haleluya, haleluya. Waisraeli ambao tunasoma habari zao hapa, tunasema walikuwa wakafanya, lakini na sisi tuko hivyo hivyo. Nimewaambieni hapa tunafanya dhambi tofauti tu na mwingine, ila tunachekana. Yaani mtu anacheka kabisa, hey, I say, huyu jamaa mzinzi kabisa. Ni kweli ni mzinzi kabisa, lakini wewe unaangalia pornography. Mko sawa tu. Wote ni kwenda katika miguu ya Yesu ili Yesu awatengeneze upya.
Haleluya. Waliona miujiza ikifanyika, bahari ikagawanywa, wakapita. Kuna matukio muhimu natamani tuyaangalie ambayo yatatusaidia sisi. Mnakumbuka tuliongea habari ya maji yaliyotoka kwenye mto, eh? Amini kwenye mwamba. Kwenye ule mwamba. Na tunakumbuka vizuri kwamba Musa alikosea kwa sababu ya upungufu wa imani. Sasa nataka uone tukio la pili, utaangalia kwa muda wako, mimi nakuelezea tu. Kwenye Kutoka 20 fungu la 14. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Nitasoma fungu la 14 na fungu la 17. Unisikilize vizuri hapo. Mose alipeleka wajumbe kutoka Kadesh kwa mfalme wa Edom akamwambia, ndugu yako Israeli asema hivi, wewe wazijua taabu zote tulizozipata. Stop hapo. Unasikia anampelekea ndugu yake taarifa, eh? Yaani kuna saa katika maisha mtu wa damu moja na wewe atagoma kukusaidia. Sasa mtu mwingine ikimtokea analalamika, yule tumetokea tumbo moja, amenifanyia hivi. Nataka nikuambie, sio kila mtu amepangwa akusaidie. Aliyeandaliwa kwa ajili yako atakuja tu. Wait on the Lord. Achana habari ya kusema na kusema watu vibaya. Fulani wakati tuko wadogo tulikuwa pamoja. Ni wakati mlikuwa mko wadogo, sasa hivi ni watu wazima, kila mtu ana maisha yake. Songa mbele na maisha yako. Anasema taabu zote unazijua tulizozipata. Maana walikuwa wanapeana taarifa. Tuko huku tuna shida. Anasema taabu unazijua. Alafu fungu la 15 anasema jinsi babu zetu walivyokwenda Misri ambako tuliishi kwa muda mrefu, na jinsi wa Misri walivyowatesa babu zetu, wakatutesa na sisi pia. Sikiliza vizuri hii story. Anatuma wajumbe kwa Edom. Edom mnamjua ni nani? Ni Esau. Anamwambia unajua tuliopitia. Kumbe taarifa za mateso ya wana wa Israeli Misri hazikuishia Misri, zilifika mpaka kwa ndugu yao. Alikuwa anajua, lakini hakuja kumsaidia. Hapa naongea na mtu ambaye kazi yako ni kulaumu mtoto wa mjomba. Siku hizi ana cheo, yuko kule, lakini hasaidii. Tena nikwambie, mshukuru Mungu. Bora Mungu azuie usisaidiwe kuliko usaidiwe na mtu ambaye baadaye atakusema. Msimuone amekuja na hiyo gari kama sio mimi. Mimi unavyoniona hapa, unione hivi hivi, uniache hivi hivi. Ni bora usinisaidie kama utanitangaza. Na unavyoniona hivi nikifundisha namna hii, msidhani kwamba nimepita maisha rahisi. Huyu Mungu amenifundisha kwa vitendo. Najua. Nilishai kuambiwa na mtu wakati nasoma Bugema, wakati akaniambia, "Pastor, usiwe na tabu, ada yote nitamaliza mimi." Saa ikafika hapokei simu. Piga simu hapokei. Napenda sana msemo huku Kenya, wanakuambia unapiga simu ni mteja. Maana baadaye amezima kabisa kabisa. Lakini siku moja baadaye nimeshamaliza chuo kabisa, tukaenda mahali tulikuwa washiriki wengi na wachungaji walikuwa wako hapo. Nikafanya presentation moja, nimemaliza tu, mtu huyo huyo akasema, kijana wangu huyu ni kijana wangu. Sasa hapa sikupewa ada, ningepewa ingekuwaje? Nimejifunza jambo lifuatalo mimi maisha yangu yote, unavyoniona nimesimama hapa, Mungu wangu ni shahidi. Ninajifunza kila siku kumtegemea Mungu kuliko wanadamu. Yaani kama utakuja kwenye maisha yangu uwe umeletwa na yeye. Haleluya. Na wote nikiwatazama ndugu zangu hapa nawaangalia wote, kuna sana tamani ningeweza kuandika kwenye bongo zenu maneno yangu, niandike hapo, niambie mtegemeeni Mungu tu, usiweke kingine, utakuwa na amani. Ukiona mambo hayaendi, haina maana Mungu hakusikii, ana mpango mwingine ambao wewe hujui. Haleluya. Usiwe mtumwa wa watu.
Ukisoma histori, Edom akatuma ujumbe akamwambia Israeli, hapa kwangu hutapita. Israeli akaelezea tena, anasema labda una hofu ya kwamba tutakunywa maji tutamaliza, kwamba tukipita hapo tutaharibu mazao yako. Sasa sikiliza, deal iko hivi, kama watu wangu watakunywa maji yako na wanyama tutalipa. Jamaa likasema mkija hapa nitakuja kuwashambulia. Mimi nasema unajua, bora ukataliwe na mtu baki kuliko ukataliwe na ndugu yako wa damu. Si mnajua inauma eh? Na kuja katika sheria za asili sasa, lazima tupige pote pote. Moja ya laana ambayo inawapiga watu, Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba kama hakujizuia na kumsaidia mtu wa damu moja naye. Kwa hiyo ikiwa kuna kifungo unatakiwa ufunguliwe, chochote kile, iwe ni pigo, iwe ni unasema Mungu nisaidie, ili hicho kitu Mungu aingilie kati. Kuna vigezo. Moja ya vigezo anauliza, hakuwahi kujificha kwa mtu wa damu moja naye? Kwa huyu ambaye amejificha kwa mtu wa damu moja naye, ana kipigo chake mwenyewe, usishughulike naye. Lakini na wewe usiwe king'ang'anizi na kuanza kulaani. Hey, wewe ndugu yangu kabisa, tutaona. Ndugu zangu, tumeitwa kubariki na sio kulaani, kwa sababu maneno yetu yanatakiwa yajae neema. Haleluya. Kuna wakati na mimi nilitamka kwa kukafilika kibinadamu wakati fulani huko, nikiwa nadhani ni miaka mitatu baada ya kutoka chuo na chunga mahali, mitatu minne, mtu alinifanyia kitu na alifanya vizuri kabisa, kwa sababu aliweza kushawishi watu kadhaa na wale watu wakawa against mimi. Kwa mimi nikashindwa kujitetea kwa vigezo alivyoviweka. Ni vile vigezo ambavyo huwezi kujitetea kibinadamu. Yaani ni sawa na utoke hapo hapo nje, mtu amepigwa, ameanguka hapo chini, amekufa. Unamuona anavyohangaika pale chini, unajaribu kumuokoa. Ukijaribu kumuokoa anakata roho. Fingerprints za nani? Hapo unajiteteaje? Sasa ndio iliyonikuta na mimi. Sisemi kwamba ilikuwa ni tukio la kifo, lakini tukio lingine. Huna cha kujitetea. Ndio mtu akakazana kabisa. Na mimi nikawa na hisia za kibinadamu. Nikatamka kitu ambacho sikujua kilikuja kumuinda maisha yake yote. Mpaka siku namkuta amechoka, analia, ananiambia naomba uondoe ile kauli uliyosema. Iliniuma, nikasema sitakaa nirudie tena. Kwa sababu nilimwambia tu kama unachosema nilikifanya, A B C D itakupata kwenye maisha yako. Akacheka kwa dharau. Mwisho namkuta yuko hoi, nikasema Mungu, ningejua siku ile nisingesema. Sasa Edom anamkatalia mwenzake kupita. Sasa nataka upate hii picha mpaka ukiona kule mwishoni kwenye nyoka wa shaba ujue mtu amepitia mengi kiasi gani. Hapa katikati ukimwona binadamu, mimi nawaambia watu, ukiona mtu anapita barabarani anaongea mwenyewe usimcheke. Kuna vikao vinaendelea hapo kichwani, wajumbe hawaelewani, ajenda hazifiki mwisho. Unakuta mtu anafika anaongea tu mwenyewe. Bwana, ulikuwa unaongea mwenyewe? Kwambia mimi kwa siongei mwenyewe. Wanaongea. Mimi natazama watu barabarani, hata nikiendesha barabarani, kuna saa unapita unakuta mtu amekuja karibu kabisa, unasema hey, mbona nataka kumgonga huyo mtu? Akili iko mbali. Kwa hiyo badala ya kumtukana au kuanza kumfokea fokea makelele, punguza mwendo, mpe pole, acha afanye nini, hujui anawaza nini. Sasa sikia tukio lingine. Baadaye wanakataliwa na mfalme wa Edom, hawajakaa sawa, wakafiwa na Harun. Ndio mara ya kwanza kwenye Biblia unakuta wanaeleza maombolezo makuu siku 30 walikuwa wanaomboleza. Mapigo yanaendelea tu, hawajatulia. Nenda sura 21. Sura 21 fungu la kwanza anasema, mfalme mmoja Mkanaani wa Arad Aliyeishi huko Negebu, alipopata habari kwamba Waisraeli walikuwa wanakuja kwa njia ya Atharimu, alikwenda kuwashambulia, akawateka baadhi yao. Nataka upate hii picha. Yaani kuna saa kwenye maisha, ndugu yangu, sijui kama imewahi kukupata hii. Unakuta tukio baada ya kabla hujakaa vizuri, hujatulia kuna hiki, hujakaa sawa kuna hiki. Hey, sema kuna nini? Wakapigwa. Walivyopigwa baadhi yao wakatekwa nyara. Hapo lawama zifuatazo. Edomu angekubali tukapita, yangetukuta haya. Kuna kitu nahitaji ukielewe, lakini kwa lugha ya rohoni, maana sina uwezo wa kukielezea vizuri ukielewe. Naomba Mungu anisaidie na wewe unanisikiliza usije ukaelewa nje ya muktadha. Walipopambana na huyu mfalme, Israeli wakaweka nadhiri. Ukisoma kwenye hiyo story, wakamwambia Mungu, ukimtia mikononi mwetu huyu, tutaharibu miji yao namna gani? Kabisa, yote itaisha. Biblia inasema Mungu akawajibu. Stop kidogo. Mimi sijui, siwezi kudai ninajua hili, naendelea kulichunguza. Sijui kuna uhusiano gani kati ya kujibiwa maombi na nadhiri, lakini nimeona mara nyingi watu walioweka nadhiri walipata matokeo. Mtihani wa pili unaofuata kwa wote wanaoweka nadhiri ni kuto kutimiza. Hata wewe uliyeko hapa, kuna vitu vingi sana ukiwa emotional ulimwambia Mungu, ukinitendea hivi na mimi nitatenda hivi, ukinitendea hivi na mimi nitatenda hivi, ukapewa na Mungu. Na baada ya kupewa ukaingiwa na roho ya shetani, ukaacha kutimiza nadhiri. Nataka nikuambie ni moja ya sababu za mapigo na laana kwenye maisha ya watu. Kuna watu wanapambana na vitu, ukimuuliza unajua sababu ni nini, hajui. Lakini akikaa akitulia vizuri, atakuja kugundua ya kwamba kuna nadhiri alimwahidi Mungu. Nadhiri inakufunga pale ambapo Mungu amefanya sehemu yake. Mtazame rafiki yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Ameelewa. Sasa shida hapo mnanichanganya. Huku nasikia ameelewa, huku nasikia. Sasa sikia. Nadhiri inakufunga pale ambapo Mungu amekutimizia ulichomuomba. Kama amekutimizia, natoa mfano. Ukisema kwamba Mungu akinipa mtoto nitatoa sadaka kiasi hiki, ukataja kile kiasi cha sadaka, na kweli ukapata muujiza wa mtoto, ukiacha kutoa ile sadaka umejiingiza kwenye laana. Kuna watu mko hapa mnapitia uzoefu huo. Mungu ametaka leo usikie hii sauti ili uende ukafanye matengenezo. Nakupa ushauri wa bure. Usingoje mpaka upate pesa yote. Anza kupunguza kidogo. Usisubiri mpaka upate yote. Anza, ukipata kidogo peleka. Ukipata kidogo peleka. Mungu wetu ni mwaminifu. Shida iko kwetu. Tutajua vizuri tukiongelea masuala ya agano na nguvu yake. Utaelewa Mungu alivyo mwaminifu. Sasa fungu la 4 sura 21. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapita njia inayoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edom. Unaona hapo wanamkwepa Edom hapo, eh? Lakini njiani watu walikufa nini? Moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Mose wakisema, kwa nini mme? Hey, sikiliza. Wanamnung'unikia Mungu na kwa nini mme? Mungu na watu wangapi hapo wanaingizwa hapo? Kwa nini mmetuleta hapa tuteseke? Wamesahau Mungu alichowatendea. Wamesahau yote. Wanasema, kwa nini mmetuleta hapa ili tuteseke? Maneno yakawa ni mazito. Sikia maneno ya ni magumu kweli kweli. Anasema, hey. Wanasema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie jangwani? Humu hamna chakula, Wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Sikia mambo yafuatayo. Mungu atusaidie sana. Kulikuwa na njia ya karibu ambao wangepita, lakini Mungu aliamua wapite njia ndefu. Mtoto wa Mungu, relax hapa ili uanze kutubu. Hivi tunavyojifunza, usisubirie mpaka tupige magoti tuombe. Hapana. Ukisikia kuna kitu kimekugusa papo, unasema hilo ni kosa nilimfanyia Mungu. Hapa hapa tunavyoongea, wewe tubu ndani ya nini? Ungama na kutubu, mwambie Mungu nisamehe, ninageuka. Mungu aliweza kuwapitisha, angeweza kabisa. Kuna njia fupi. Baadhi ya watu wanasema ingechukua siku 7 tu wangefika, lakini wangepita ile njia siku 7, leo tusingekuwa na mwokozi anaitwa Yesu Kristo. Mnajua kwa nini? Ibrahimu aliahidiwa kwamba mkombozi wa ulimwengu atazaliwa kupitia. Kwa ina maana taifa lote lingeangamia, ule mpango wa wokovu. Kwa inabidi wapitishiwe njia ndefu ili wafundishwe, maana wana akili ya kitumwa, hawana akili ya kujitegemea. Ndio maana siku moja mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mwasomola alirusha video yake, imesambaa sana mtandaoni. Watu wengine wakachukua kama ameongea kwa ukali, lakini ile idea yake naisupport kabisa. Idea yake iko vizuri kabisa. Shida tu ni kwamba kila mmoja ana staili yake ya kuongea. Anasema ukitaka pesa za haraka haraka, anzisha kanisa, maana majinga ni mengi. Jamani, hiyo sentence zina ukweli? Ni kweli. Unajua kuna Wakristo mpaka hivi tunavyoongea wana mawazo ya kitumwa kiroho, wakati Yesu amesema siwaiti tena watumwa bali marafiki. Hii nimeirudia na nitaendelea kuirudia mpaka watu waielewe, iingie kichwani. Karama za Roho ambazo Mungu amenipa mimi sio kwa lengo la kuwa control ninyi, ni kwa lengo la kuwajenga kiroho. Haleluya. Sasa watu huko unakuta wana mawazo ya kitumwa. Nataka nikwambie, ukienda kwa pasta hapa akakuwekea mikono akakuombea ukapona, nguvu ya uponyaji haipo kwa pasta. Pasta ni chombo. Wow. Soma Desire of Ages vizuri uelewe. Ellen White anataja kuhusu hii nguvu katika sura ya Desire of Ages ile ya mwisho mwishoni kule, moja hapo go and teach all the nation, iko pale. Ameeleza, kuna paragraph iko pale ambayo hii paragraph inatuonya sisi. Anasema hivi, the gospel still possesses same power today. Why don't we see the results? Na hapo anaongelea habari ya kuponya wagonjwa sijui na nini, anasema injili haijapungukiwa nguvu. Mwisho chini anasema Ellen White, watumishi wa Mungu ni vyombo ambavyo Mungu amechagua kuvitumia kupitishia kwao. Ai, si ni kupitishia. Sasa kama ni kupitishia, wewe unatukuza chombo au aliyepitisha? Sijawahi kusikia mtu anasifia sahani. Au umewahi kuwaona huku kwenu? Wanasema wow, mpishi amepika chakula kitamu. Lakini sikii mtu anasema sahani ya leo. Naanza kuwaandaa kisaikolojia na kiroho pia. Kesho ni Jumanne, huenda ikawa kesho au Jumatano. Tunaweka vizuri na ndugu Ratemo wa Hope Channel, tuone tutakavyofanya hii kitu. Kati ya vitu ambavyo napokea shuhuda nyingi za watu, lakini kuna shuhuda zile zinakuwa so hot. Moja ni ambayo tumepata hivi karibuni. Huyu Mungu naye waambia anafanya. Hatuongei Mungu wa kitabu cha Matendo tu, tunaongea Mungu wa kitabu cha Jericho SDA Church. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mama alikuja nikiwa Parkland hapo kwenye siku 10 za maombi. Baadhi yenu wamesikia ushuhuda wake, walimsikia hapa, sio siri. Uzuri hata kanisani kwao wameshasema sana. Watu wa kanisa lao wengine wako hapa, mmoja yuko hapa, ni shuhuda mzuri sana. Amenitajia shuhuda 4. Yaani unajua kuna watu wanakupa shuhuda zao mpaka unaona wivu.
Mungu, hai, mbona huyu umempendelea kiasi hiki? Na yule mama alivyokuja, alikuja kwa imani, akaweka maombi kwenye box. Baraka zilizomshukia hata mimi zimenishock. Leo nilikuwa natusimulia hapa. Kuna mwingine ushuhuda wake utasomwa na watu wa Hope Channel hii hapa, nadhani hiyo kesho tutaangalia, wameshamkabidhi yule kiongozi, ule ushuhuda utasikia vizuri. Unajua kuna maushuhuda ukiyasikia kama huelewi nguvu ya Mungu, unaweza ukahisi kama vimetengenezwa. Uzuri wote wakiwa wananisimulia, kulikuwa kuna watu wako pembeni wananisikiliza. Kwa hiyo kama ningeliongea hapa mbele yenu hivi, ningesema hii pastor amekuka. Amenisimulia kitu ambacho mimi mwenyewe, ili mjue kwamba kuna Mungu alafu kuna Mmbaga. Kuna vitu wananisimulia mimi mwenyewe nasema, Mungu sikujua utafanya kwa staili. Umewahi kuona mtu anadaiwa madeni makubwa alafu baada ya maombi haulizwi madeni na hajalipa? Utaniambia huo ni mkono wa nani? Na nikimsikiliza natarajia kama labda ataniambia, pastor, naomba tu iende hivi hivi. Ananiambia sasa hivi naomba jambo moja tu, Mungu anitendee ili nilipe yale madeni. Ingekuwa ni mwingine anasema imeisha hiyo. Huyo ndiye Mungu tunaongea habari zake hapa. Sasa tatizo liko hapa. Israeli baada ya kuona ile njia ni ngumu, kama wewe unavyoona njia ni ngumu, wakaanza kunungunika. Kuna kitu kikatokea, na sitaki nifunge ibada ya leo kabla sijakisema. Katika manunguniko yao wakaondoa ulinzi wa Mungu. Ninajua kuna neno linawachanganya watu wengi wakilisoma kwenye Biblia. Leo nataka tuliweke vizuri kwa Kiebrania. Fungua kitabu cha Hesabu sura 21. Hii nataka tuisome wote. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa na wewe fanya haraka. Maana kiukweli kama Hesabu mpaka leo unaitafuta hujaipata, uje tukuombee, kutakuwa kuna tatizo la kiroho. Nikikwambia utafute Habakuki itakuwaje? Aya, kama umefika hapo sema amina. Fungu la 6. Nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe soma cha kwako. Hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Nikwambie kwa akili ya kawaida ukisoma hiyo statement, aliyetuma nyoka ni nani? Si ndio hivyo? Sasa nikuulize swali. Huyu Mungu ambaye ametambulishwa na Yesu Kristo na huyu Mungu ambaye tunamsoma kwenye Hesabu, si unaona kama vile wako tofauti? Mungu ambaye Yesu amemtambulisha, mwanamke amefumaniwa akiwa anazini, Torati inasema apigwe nini? Mawe. Yeye anasema asiye na dhambi. Alafu mwisho anasema hata mimi ambaye sina. So unajua Yesu hana dhambi, eh? Anasema hata mimi sikuhukumu. Mungu huyu ambaye ametambulishwa na Yesu Kristo, msikilize vizuri, kuna mahali aliongea sentence ambayo Waisraeli waliielewa, ina connection na hii. Akawaambia, ni yupi kati yenu ambaye mtoto wake akimuomba mkate atampa nini? Mawe. Waliolilia mkate ni akina nani? Waisraeli. Sasa hiyo connection sasa. Alafu anasema ni yupi ambaye mtoto wake akimuomba samaki atampa? Waliolilia sato ni nani? Sato inatoka mto gani? Hawaijui. Haya, samaki mzuri anatoka mto gani? Lake Victoria, ambayo ni asili ya mto gani? Ona hizo connection hizo. Yupi ambaye mtoto wake akimuomba yai atampa nge? Unaona kana kwamba ni sura za miungu wangapi? Wawili wanakuwa presented hapo.
Mgogoro ni matumizi ya lugha. Hayo usipoyajua utasimama na Mungu mbabe jeuri katili anayechapa. Na kuna saa hapa watu wakisimama wanaweza kusema hivyo hivyo Mungu. Hata ukisikia hiyo kwamba ukikubali unaishi, ukikataa unapotea au unakufa, sio Mungu anayefanya hizo kazi, ni matokeo ya uchaguzi wako wewe mwenyewe. Hebu sikia kidogo hapa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 21. Tumesoma fungu la ngapi jamani hapo? Neno ambalo limetumika la Kiebrania ni vayesala. Mzizi wa neno ni shalach, linalomaanisha kutuma au kuachilia kwa makusudi. Umeona hiyo ilivyochanganya watafsiri sasa hapo? Kumbe neno hilo moja lina maana ngapi? Kutuma au kufanya nini? Kuachilia. Ndio ikawachanganya hapo sasa. Sasa hapa ndipo tuanze kuangalia wote ambao kuna watu wamai kwenda Garissa hapa eh? Au kwenye ile sehemu nyingine. Ni mchungaji upi nilisikia alienda? Alo, wewe ndio ulienda kwenye makambi, sio wewe? Kuna mchungaji mmoja ameenda kwenye makambi maeneo ya huko, maeneo ambayo ni kama jangwa jangwa, kuna nyoka wa kutosha kabisa. Ni pastor nani? Hayuko hapa. Yaani kule kuona nyoka sio kitu cha ukitaka ujue kinachokuambia ni cha ukweli kabisa, sio kitu cha ajabu. Biblia iliweka wazi kabisa kwamba kulikuwa na nyoka, walikuwepo. Soma Torati 8:15, inaweka wazi kabisa yale mazingira yalikuwa yamejaa nini? Nyoka walikuwepo. Kwa wale nyoka si kwamba walikuja, walikuwepo, ila miaka yote wakiwa jangwani kuna ulinzi maalumu uliwekwa wa kuzuia nyoka. Haleluya! Kila siku wanatembea usiku, wanafanya hivi. Nyoka wakikatiza, wakifika eneo lao, kuna malaika walikuwa wanazuia, msikanyage hapo. Nina somo lipo kwenye Hope Channel Kenya, I mean Tanzania, wamelirusha sana kila siku ya Jumatano. Nilielezea habari ya ulinzi wa kimungu katika maisha yetu, kujenga ngome. Nikasema kila kitu cha kwetu lazima tumuombe Mungu atujengee ngome. Kwa sababu hata kwa Ayubu kilichofanya shetani ashindwe, alikutana na nini? Ngome ilikuwepo. Akijaribu kuattack familia yake, anakuta watoto wake wote wamezungushiwa. Haleluya. Akija kwenye mali zake anakuta wewe za kwako hazina. Kwa hiyo adui akija anafanya nini? Hawa jamaa walikuwa wanalindwa. Watoto wa Mungu mlioko hapa, kwa nini ninawarudisha katika kumpa Mungu utukufu? Ni kwa sababu anatulinda hata kama hatujui. Mimi nawa encourage watu kufanya maombi ya usiku, omba ukilala, omba, lakini usidhani kwamba yale maombi yako ndio yanakulinda. Najua nimeshtua hapo, nimepiga ikulu. Yale maombi sio yanayokulinda, unalindwa kwa sababu ya title ulionayo katika Kristo Yesu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni prince na princess. Unajua kuna maombi tukiomba tukifunguliwa macho ya kiroho, malaika wangekuwa binadamu wangekuwa wanatucheka. Mfano, Mungu utume malaika zako atulinde. Malaika wanashangaa, tutume mara ngapi? Tuko hapa. Yaani already tuko hapa. Soma kitabu cha Great Controversy. Mtoto anapozaliwa pap, awe anajua au hajui, anapewa malaika anaitwa guardian angel. Huyu ndiye anayelinda mtoto muda wote. Muda wote. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Junior. Siku moja tuko nyumbani, wakati huo na mimi ni mgeni kwenye mambo. Mama ni mjamzito.
Tunasubiri tarehe tulizoandikiwa twende hospitali. Siku moja anakuja mama yangu ambaye alikuwa ni rafiki wa mama wakiwa wasichana, waliishi pamoja Dar es Salaam. Kwa hiyo aliposikia niko pale, mke wangu ni mjamzito, akasema ngoja nikamsalimie mwanangu. Akaja kutusalimia. Anaitwa Mama Mwakalinga. Watu walioenda Dar es Salaam ushindi wanamfahamu sana. Alipokuja pale akamtazama mke wangu akasema njoo. Akamshika tumbo tu hivi. Akasema nini? Umeambiwa muende lini? Nikamwambia tunasubiria, amesema mpaka wiki ijayo. Anasema hivi ninavyoongea na wewe, naongea kama mama, we sio pastor tena, ni mtoto wangu. Jiandae twende hospitali. Mbona kila kitu kiko sawa? Sasa, twende sasa hivi. Unajua kuna amri ya mama ikishuka, uchungaji unakaa wapi? Tukajiandaa, tukatafuta gari Muhimbili. Kufika Muhimbili, yeye alikuwa ni hawa tunaita wakunga wa cheo kikubwa. Pale pale akatengeneza mazingira, mke wangu akapelekwa hospitali pale, wakapima ile wanapima. Na shangaa ninaambiwa, bwana tunamfanyia mama upasuaji. He, nini? Anasema, daktari anasema tumeangalia mtoto amepitiliza muda na kule ndani amejifunga. Na tunavyoangalia mpaka uchafu umeanza kufanya nini? Kutoka. Ambao ni hatari. Haraka sana wakamfanyia upasuaji pale, mtoto akatolewa, mtoto ametolewa hana nguvu. Ikabidi wakamsaidia, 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 akawa vizuri, wakamweka kwenye uangalizi maalum kwa muda. Mimi hapo pressure iko karibia 180, sijui kama ipo duniani hii. Baadaye narudi pale naambia mtoto yuko vizuri. Nataka uone Guardian Angel kazi yake sasa. Tuko pale, yule mama huyu huyu akaja tena. Akaniambia, mambo yameendaje? Nikamwambia mama, mimi kwa kweli wamesema tu mtoto yuko vizuri. Akasema naenda kumuona mtoto. Yes, ni mkubwa wao. Kwa hiyo hawezi kumkatalia. Straight anaingia kwenye chumba cha watoto. Anafika kule, anakuta mtoto amepaliwa na mate. Anakohoa mate amemkaba. Wauguzi wako kule wanachati. Kwa anafika pale anamnyanyua mtoto, wana njia zao za kuwasaidia. Akamsaidia mtoto haraka haraka, mtoto akawa vizuri. Akaenda pale anambia, hivi nyinyi mnafanya nini? Ah, unajua hatukusikia. Hamkusikia mtoto amekohoa mpaka nguvu zinamuishia. Ndo akamtoa hospitali, akaenda kumtunza nyumbani kwake. Guardian Angel mpaka umuone. Eti mpaka uone mabawa. Hapana. Ndugu zangu niwaambieni, tunalindwa na nguvu za Mungu. Usiku umelala, huna habari ya kinachoendelea. Kuna malaika pale anakuangalia. Kila kitu wako hapo. Israeli hakujua, yani hata nao hawakujiuliza. Tuko jangwani, mbona hakuna hata nge anatuuma usiku wala nyoka? Mna habari, kwa mujibu wa Biblia inasema hivi, hata nguo zao hazikuchakaa wala viatu vyao havikufanya nini? Nataka uone muujiza wa Mungu. Huyu Mungu anatupenda jamani. Mungu anayejali mpaka nguo zetu. Haleluya. Nimewaambia watu wa New Life juzi, nikawaambia Mungu akikubariki hata ukivaa nguo ya Kikomba unapendeza. Mpaka watu wanakuuliza, hey, hii umenunua wapi? Sasa wasiojua kakiburi kanapanda. Hey, najua kuchagua mimi, unione tu hivi. Hapana. Kuna ulinzi wa Mungu. Mna habari, kuna mahali nikisema sisi mnanielewa eh? Kuna mahali tuna miss the mark. Ujumbe wa malaika watatu ni haki kwa imani. Ni kuwaonyesha watu Mwokozi aliyetuokoa bure. Ukisikia mcheni Mungu na kumtukuza, ndio hiki ninachokisema hapa.
Watu wakisikia mcheni Mungu na kumtukuza wanasubiria vitu vikubwa, wanasahau kuna vitu vidogo. Hatujampa Mungu heshima yake. Bado hatujampa Mungu heshima yake. Kuna saa naongea vitu vya madhehebu mengine, niongelee dini, sema madhehebu, dini nyingine kando ya Ukristo. Siongei kwa kusema kwamba wako sahihi, ila naongea ili kuwatia wivu ninyi. Tunaelewana eh? Sasa sikia, ndugu zetu Waislamu utaongea nao, sijui mambo yako hivi, mwisho anakuambia inshallah. Hilo neno amelizoea kwenye mdomo wake. Maana yake ni kwamba Mungu akijalia. Kwa lugha nyingine, ukiona tumeonana sio ujanja wetu. Haleluya. Ni Mungu. Njoo ongea habari ya natural laws ambayo naziongea kila siku hapa. Nendeni mkaone siku za Ijumaa ni sehemu ya maisha yao wafanyabiashara kutoa sadaka kwa wahitaji. Nye watu wa Kenya mnamkumbuka yule mtu wa Mombasa alikuwa ana kiwanda cha cement, nadhani mpaka sasa hivi alishafariki, lakini Mombasa Cement. Mombasa mnamfahamu yule mtu, mambo aliyofanya. Hakuna Mkristo amemfikia yule bwana, alishafariki. Mungu atusaidie sana. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Sasa mgogoro ulikuwa wapi? Mungu atusaidie. Kesho nitaenda kwa kina. Sasa hivi nataka nifikie mwisho. Tutaongea wiki yote, tunaongea habari ya nyoka wa shaba. Ndugu zangu, kilicholeta balaa wakaumwa ni manunguniko. Kama kuna kitu kimekumaliza huwezi kuendelea ni kunungunika. Neuroscience inakiri kabisa kwamba tunavyoendelea kunungunika tuna create new neural pathways. Akili yako inakuambia wewe una shida, una matatizo. Nataka nikupe zoezi, ukienda kulifanya kwa muda wa siku 21, wewe uliyeko hapa na wale ambao mnafollow kwenye YouTube, baada ya siku 21 njoo comment kile ambacho kitakutokea kwenye maisha yako, ndipo utaprove kwamba ninachoongea ni theory au ni kweli. Kuanzia leo au kesho, kuwa na karatasi yako. Usiombe chochote kwa Mungu. Kazi yako orodhesha vitu alivyokutendea for 21 days. Ukisikia tu wazo linakwambia leo ukaombea uchumi wako, wewe nenda kashike karatasi, soma tu kitu ambacho Mungu amekutendea. Na ukisoma mwambie asante. Ninakwambia baada ya hapo utapata hata kile ambacho hukuomba. Leo umeanza kugundua kwamba baadhi ya vitu vilivyoharibika uliviharibu kwa mdomo wako wewe. Hata maombi yako unavyoenda kuomba mbele za Mungu yakianza kuingizwa kwenye kipimo, utakuta hujaomba mpaka malaika ambao wanasubiri kuchukua requests wanafikia hatua wanaenda mbele za Baba. Baba anauliza, mmekuja na nini leo? Naongea kwa lugha ya kibinadamu, simenielewa eh? Wanasema alipiga magoti. Ehe, baada ya hapo hajaomba saa nzima, ananungunika tu, mbona mimi, mbona mimi? Baba, angalia watoto wao wamenishinda baba. Mpaka dakika hiyo hujasema chochote, tukusaidie nini? E Mungu, we Mungu wangu, una shida gani? Angalia fulani amekuwa mlevi, najua ni mlevi, sasa nifanyeje? Hey. Sikia vizuri kabla hatujafunga. Walitoka Misri kwa miguu yao, lakini mioyo yao ilibaki Misri. Walitoka Misri kwa akili zao, wakaziacha kule kule Misri, maana appetite na vyakula vya Misri bado viliwavutia. Msione hapa hili kanisa Mungu amelibariki, nimwambieni nyinyi mmebarikiwa. Kama kuna watu ambao msipokuwa makini hukumu yenu itakuwa ni kubwa zaidi, ni kwa sababu aliyepewa vingi atadaiwa vingapi? Vingi. Hili kanisa ndio linafundisha masuala ya chakula kuliko watu wengine wote. Mungu atusaidie sana.
Sikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa. Kama kuna sehemu ambayo shetani ana attack dunia ni appetite. Hapo kuna shambulio ambalo watu hawalioni. Wanasayansi wamelisema. Dr. Mark Hyman, wale mnaopenda kufuatilia researchers, nenda mkaangalie research zake, ameeleza vizuri attack iliyowekwa katika vyakula kwa makusudi ili kutrigger appetite. Wale ambao mnaenda kwenye zile hoteli kubwa kula chakula, hoteli kubwa zile, ukifika pale kuna tabia wanaweza kukupa kama umeagiza kinywaji, umegundua kwamba ukiagiza chakula wanakuambia utatumia kinywaji gani. Hatujaelewa hiyo trick mpaka leo. Leo ndo nataka nikufungue macho. Kuna vitu vifuatavyo vikiletwa mbele yako vina trigger brain yako kula chakula kingi. Moja ni kipande cha mkate. Mbili, biskuti, popcorn, juice. Ukisha kunywa ile juice pap, na hawa wote wale ambao unakuta kwenye hoteli wale wanafanya hicho kitu, nao walifundishwa kwenye chuo lakini hawajui science behind it. Lakini inajulikana kabisa ukishaingiza sukari ikawa ya kwanza kuingia kwenye mfumo wa mwili ukiwa una njaa, homoni ya njaa inamwagika zaidi. Ukitaka ujue hiki ninachokuambia, siku moja asubuhi usile carbohydrate yoyote. Kula protini ya kutosha. Yoyote ile protini unaijua wewe. Broccoli, umenielewa eh? Hizo unazojua wewe. Kula mboga za majani nyingi. Utajikuta mpaka saa ya mchana inafika huna njaa ya haraka. Kula carbohydrate uone. Saa 5 kuna kitu kinapanda hapa kabisa. Ile njaa ni psychological. Sasa njia rahisi ambayo mimi naitumia na ukipenda utatumia kila moja kwa aina yake. Kiweza kufunga ukakataa kula wakati mwili unakuforce kula, umeshinda. Mimi nikiwa nimefunga kuna saa nasikilizia mwili wangu, nasema kabisa sitakanyaga kwenye meza, kwa sababu mwili ni wa kijinga kabisa. Ukifika unaona usikia nile kidogo, ile kidogo umeharibu. Lakini kuna wakati kweli naenda na naona chakula na nasikia hamu ya kula chakula na mwili nauambia hapa huwezi kunicontrol. Sili. Nimewambia wakati na kochi watu kwenye kufunga huwa kuna saa nacheka kabisa. Mmoja ambaye alisema, "Pastor, mimi ni beginner, unichukue taratibu taratibu, usinichukue speed." Nikamwambia hakuna shida, beginner, tutaanza pamoja. Tukaenda taratibu, kufika saa 5:30 simu, "Pastor, maji inaruhusiwa?" Namwambia inategemea na aina ya mfungo uliofunga. Ni kweli kuna mfungo maji yanaruhusiwa. Ya moto unajua nakupeleka mahali hapo. Nikamwambia unaweza ukanywa tu, hakuna shida. Wewe si ni beginner bwana. Tukaenda saa 9. Pastor, hivi kwa taratibu ukizidiwa kabisa huwezi kula kidogo alafu ukalipizia kesho. Hapana. Anza zoezi. Nakwambia kuanzia leo. Mfumo wa appetite umeharibiwa kwa makusudi. Nimesema kwa nini? Kwa makusudi. Na wana target watoto wetu mpaka anakuwa mtu mzima. Tayari system yote corrupted. Juisi za watoto, pipi, eh? Si ndio hivyo? Kuna saa unatazama hata kanisani. Mnisamehe jamani, nahubiri tu injili alafu kesho kutwa nitaondoka. Mama ameenda kununua juisi. Unaitazama usema hivi, hiyo juisi mama ya nini? Pastor, hii ni ya machungwa hata sio mbaya. Common sense iko hapa. Kuna miti mingapi duniani ya machungwa ya kuzalisha hiyo juisi yote unayoiona kwenye maduka?
Hapana. Nasema tu kwa lengo zuri. Na sisi tuna watoto. Kuna saa unaweza ukafundisha hiki, wataenda sehemu nyingine watakuta kingine, watakula. Tuko sawa sawa? Lakini wakwetu tunamshukuru Mungu, kama ikitokea wakila wakija wanasemezana wenyewe tu. Ah, baba leo fulani amepiga juisi ya kopo. Sasa mimi kitu ambacho nakitumia sana kwa watoto ili kucontrol appetite, kwa sababu sukari nimesemaje? Inachanganya akili sawa na madawa ya kulevya. Sina maana ya kuchanganyikiwa, na maana ya kuwa dependent. Ndio sababu ikitokea nchi ikikosa sukari, nchi inatetemeka kuliko mafuta. Usikie tu Mumias hawatoi tena nini, sikia kelele ya Kenya yote. Utajua watu wanapata withdrawal syndrome. Sasa mimi ukiniuliza watoto wetu tuwafanyie kitu gani, wapatie tende kavu, dates zile kavu nzuri, na sukari nzuri kabisa mdomoni, lakini ina faiba ya kutosha, haiwezi kumsumbua mtoto, amepata na vitamini za kutosha, acha mtoto aanze kuzoea. Lakini kuna watu wazima hapa ukamwambia unaweza ukanywa chai bila sukari, haiwezekani kabisa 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 kabisa. Inawezekanaje hiyo? Mungu atusaidie sana. Sitaki kupitiliza kwenye extreme nyingine, lakini kila kitu with moderation. Kwa sababu kuna extreme nyingine tena watu wameenda wamepitiliza mpaka ukiangalia afya zao unauliza bwana vipi sasa tunatengeneza. Mnatengeneza au mnabomoa? Hapana. Kuwa na balance. Mwisho kabisa, watoto wa Mungu mlioko hapa, usiwe mtumwa wa tabia yoyote. Umeumbwa kuwa mshindi. Haleluya. Ninapoambia control appetite, nina sababu ya msingi kabisa. Jaribu la kwanza la mwanadamu ilikuwa appetite. Jaribu la Yesu jangwani ilikuwa ni nini? Jaribu la mwisho litakuwa appetite. Japokuwa kwa nyie nikiongea appetite, mnaongelea kitu hiki. Hakuna. Jitawale. Wewe tumbo lako haliingii upepo kila saa. Kuna mmoja alinichekesha sema, Pastor, mimi nimebarikiwa. Nikamwambia na nini? Asema mimi sichagui chakula. Chochote. Kuna saa sema no. Haleluya. Kwa sababu hiyo tunapelekwa kwenye manunguniko. Mmenielewa sasa hapo eh? Tunakosa uvumilivu. Tunakuwa watu wa kunungunika. Na unaponungunika, ona trick ya shetani. Haji direct. Anazungukia huku. Anajua ukinungunika tu, balaa, mikosi inafanya nini? Kuanzia leo hesabu baraka za Bwana. Naomba msimame. Kesho tutaingia nyoka wa shaba kwa kina. Leo mshukuru Mungu. Kwanza kabisa, najua hivi tunavyoongea Roho Mtakatifu amekukumbusha manunguniko yako yote. Omba msamaha kwa Mungu. Jambo la pili, mushukuru Mungu kwa yote aliyokutendea. Kuanzia sasa, nunua diary yako au kitabu cha kwako chochote ambacho kazi yake sio kuandika matatizo, ni kuandika baraka za Bwana. Mungu asante, umenitendea hiki. Asante. Hata hapa tulipokaa ni neema. Umewahi kujua kwamba kuna watu wengine sasa hivi hapa tulipo hana pua kama ya kwako, anatumia pua artificial kwa sababu alipata saratani. Umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya pua yako? Pua tu. Yaani upige baba, ai, asante. Subiria tu upate kapele hapo utakavyonungunika. Kwaya tutaenda kuimba kule nani Nairobi, sasa na kapele itakuwaje? Kapele na kwenda kuimba vina uhusiano? Fumba macho. Tumia dakika moja kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mungu.
Kimya kimya ndani ya moyo wako. Baada ya hapo, mwambie Mungu unamshukuru. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Ukiweza kutaja ndani ya moyo wako vile vitu ambavyo unamshukuru Mungu kwavyo, mshukuru tu. Taja tu. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa zawadi ya kukujua wewe. Tunakushukuru kwa zawadi ya kujua mafundisho haya. Tunakushukuru. Maana sio wote wanaojua hizi siri. Tunakushukuru kwa maonyo uliyotupatia kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Hukuwa na lengo la kututisha. Lengo lako ilikuwa kutusaidia. Tutumie vizuri kiungo hiki. Ninakusihi Mungu, katika mafunuo unayotupatia haya, tupatie neema na akili ya kuyafanyia kazi. Leo tunakurudishia sifa na utukufu kwa yote uliyotutendea. Asante kwa uponyaji. Asante maana Mungu hata kupitia madaktari uliwatumia madaktari ukawapa akili, wakatuambia dawa sahihi, tukapona. Tulishindwa kutukuza katika hayo pia. Tulipoumwa tulikuomba sana, ulipotenda tukasahau kusema asante. Leo tunakuja kwako tunasema asante. Sasa tumeongea mengi leo Baba yetu, hatutaacha kukuambia haya. Ulinzi ulioweka kwa Waisraeli ili nyoka na nge wasiwaguse, endelea kuuweka kwetu. Hata kama kuna mahali tulitamka maneno ya kutoboa nyavu za ulinzi, kutoboa ule ugo wa ulinzi, fensi ulioweka kwa maneno yetu, leo tunaomba msamaha. Tunapoomba msamaha, linda mali zetu, kwa kuwa hizo mali ulitupatia wewe, sisi ni wako, elimu ni yako katupa, ilinde. Kuna mama baba anaomba ulinzi kwa ajili ya mtoto wake. Asante maana ulisema ombeni nanyi mtapewa. Tunaomba ulinzi kwa watoto wetu. Tunaomba ulinzi kwa nyumba ulizotupatia. Tunaomba ulinzi pia kwa ajira. Kuna watu hapa shetani anashambulia ajira kwa sababu tu shetani ameona ni wazembe, hawajui kinachoendelea kiroho. Leo wanapokuja kwako, tunaomba ukazungushe ulinzi katika zile ajira. Ninakutukuza maana hili kambi ni kambi ambalo umetuleta utuamshe kiroho. Asante kwa neema yako. Tunaporudi kupumzika na vipindi vingine vya binafsi vikiendelea, ukatupatie neema ya kukujua zaidi. Tulete tena kesho kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.